BMG pamoja daima.
Mimi ninachotaka kusema ni kwamba wale watu 11 ambao vitu vyao vimechukuliwa waitwe hiyo Jumatatu mliosema, mkurugenzi mwafidie kwa mtakavyokuwa mmekubaliana nao, sawa? Wafidiwe kufikia Jumatano wao wamefanya nini? Wamefidiwa. Lakini iteni viongozi wao, sawa? Lakini kingine kinaonyesha hao watu sio wagomvi, kwa sababu ukitizama kuna watu wako na misumeno, au sio? Jinsi mmepewa kazi ya kujenga.
Ndio. Na leo ni Sabato, wengine wangekuwepo wengi sana.
Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema hawa watu mimi sioni kama ni tatizo. Tufuate tu maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Hebu mkurugenzi, watu wako wa maendeleo ya jamii ndio kazi yao kutoka kwenda kwenye jamii na kuwaelewesha wananchi kwamba jambo gani lina tija gani, lina tija gani. Mtu wa mapato sio mtu wa kwenda kuelewesha wananchi dunia nzima. Watu wa mapato sio watu wenye lugha laini. Wenyewe wamepewa kazi moja tu ya kukusanya mapato. Ukimtegemea mtu wa mapato ndio aende akambembeleze mwananchi, unakosea. Hii ni shughuli ya mtu wa maendeleo ya jamii. Watoe ofisini waje huku. Sasa kama mwananchi anaingia gharama yake mwenyewe, manake yuko tayari, anachotakiwa ni kueleweshwa tu. Mimi nafikiri hapo ndio DC, hebu rudini. Na hiyo process ianze. Lakini wale waliochukuliwa vitu vyao wafidiwe baada ya kuthibitisha. Na msiruhusu makanjanja. Kuna watu wanaweza kuingia hapa akaanza kuzusha. Hajawahi kununua nanasi hata la kula yeye na watoto wake. Akataka kuja kuzusha, mimi nilikuwa na mananasi 50. Ikithibitika OCD washughulikie. Kwa hata atakayefikiria hii ni upenyo wa kuingia humu atanaswa. Akinaswa hatoki. Lakini wale wenye haki watendewe haki yao. Na ndio rais anachosema, wanyonge wasionewe, wapate haki zao. Mimi nafikiri leo tumemaliza.
Sawa sawa.
Haya. Sikia, wewe ndio mwanzilishi wa biashara ya mananasi hapa mji huu.
Maisha ya upotofu wa shida mazingira ndio mwanzilishi. Nilikuwa nakuta mananasi.
Unaitwa nani?
Naitwa Yakobo Myinga.
Mlinga.
Myinga.
Wewe ndio mwanzilishi hapa.
Upotofu wa mazingira ndio mimi, maisha magumu, ofisi sina hata kusoma sijui, ndio mimi.
Wewe ndio ulipoteza kiasi gani?
Mananasi 700.
Ulikuwa umeweka wapi?
Nilikuwa nimeweka kwenye matoroli juu.
Matoroli mangapi?
Matoroli mawili.
Mananasi 700.
Kwa yale makubwa makubwa, sio kama haya madogo madogo.
Matoroli makubwa.
Na mananasi mwenyewe matoroli makubwa, ila hapo toroli hilo ilikuwa limejaa tele. Na lingine tena.
Sasa ile toroli ukijaza anafika 700.
Haya napita.
Yanapita.
Ilikuwa matoroli haya mawili, lingine lilikuwa kwa hapa na lingine kwa pale pale.
Haya. Basi sasa Mheshimiwa Rais si ameelekeza.
No. Ndio.
Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo tutakachofanya, sikiliza, ni kwamba Jumatatu, maana tumepata orodha ya watu 11
Ndio. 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 Ndio.
waliochukuliwa mananasi yao.
Ndio. Ndio.
Jumatatu mkuu wa wilaya na mkurugenzi watawasubiri, muende mkajadili swala hilo
Ndio. Ndio sawa. Ndio sawa. Asante.
ili muweze kufidiwa.
Haya, asante, nashukuru sana.
Sawa bwana?
Asante.
Kufidiwa. Lakini siri ni moja tu. Rais ametoa kauli hii ili awasaidie.
Ndio. Ndio. Ndio sawa.
Sasa tunaomba tuwe wa kweli.
Ndio.
Tafuta poza upige picha, acha kulalamika.
Sawa kabisa.
Tukigundua mtu anataka kutumia fursa hiyo kusema uongo, jinai haiepukiki.
Sawa, sawa. Hata kwa Mungu ni dhambi. Unajua duniani hapa ni siku ndogo.
Kwa uwe mkweli.
Ni kweli kabisa mananasi 700.
Ndio nakwambia, maana tutakapoongea nao si utathibitisha.
Sawa kabisa. Haya, sawa.
Watachukua toroli hilo watajaza mananasi mengine.
Ndio sawa.
Wataona ni mangapi yanaingia. Maana wewe umesema ni toroli hizi.
Mbili, alafu na mangine alikuwa chini kwenye turubai.
Aha.
Na mangine alikuwa chini kwenye turubai yamerundikwa. Wakavuta na turubai wakatupia mwenye gari.
Basi mtakaa
Haya, sawa.
na hao wenzako wengine 11 DC na majina yenu atawatafuta.
Ndio sawa. Haya, asante.
Sawa. Haya jamani.
Jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Yakobo Myinga,
Mkazi wa?
mkazi wa Sengerema, Bisabageni.
Sawa jamani, sisi tunawashukuru. Lakini vile vile kama alivyosema Mheshimiwa Rais, hebu tuanze kushiriki kwenye miundombinu ile inayotengenezwa ya soko ili na biashara zenyewe ziwe na staha.
Sawa.
Unajua kama Rais alivyosema, watu wanawezeshwa, lakini hata ukikaa hapa miaka 10, umenielewa, ni tofauti.
Sawa.
Mtoto wako wewe ukimsomesha akafika form 4, akafika chuoni, hawezi kuja kukaa kwenye mkokoteni hapa.
Ndio sawa.
Lakini ukienda sokoni kule ukapata sehemu, hata akimaliza chuo kikuu bado anaweza kuendeleza ile biashara pale sokoni.
Ndio sawa.
Kwa mambo yanaenda yanafanya nini?
Ndio sawa.
Yanabadilika.
Ndio sawa.
Kwa wote tujitume, tufanye biashara. Najua, lakini soko letu lile tukiliimarisha, na mimi niwapongeze wana Sengerema kwa sababu nimeenda kule nimeona vile vibanda mmejenga wenyewe kwenye soko. Kwa hebu twende wote. Tukienda wote biashara inakuwa kubwa. Lakini wakienda wachache, wengine wakibaki huku, manake kuna watu watapunjika. Biashara itakuwa chini. Kwa wote tuungane mkono tuende kwenye lile soko lililo anzishwa. Sawa jamani?
Ndio. Sawa.
Haya, tunawashukuru.
Haya, asante.
Asante.
Haya.
Kwanza nichukue nafasi hii tu kuwashukuru sana wafanyabiashara ndogo ndogo wa halmashauri ya wilaya Sengerema. Wamekuwa wasikivu. Tumetengeneza miundombinu na soko zuri ambalo sasa hivi kila mtu ameenda kwa hiari yake, na ninapoongea takriban watu zaidi ya 500 wana vibanda sehemu ile. Wamekubali wenyewe kwa nguvu zao, wameondoka na kwenda kuchukua lile eneo. Ukiangalia wale wafanyabiashara ndogo ndogo waliokuwa wanakaa kando kando ya barabara, na kando kando ya barabara kulikuwa na hatari nyingi sana. Kwanza tungekuja kulaumiwa zaidi kama labda siku moja breki ingeferi na gari likaja kukanyaga watu zaidi ya 100. Nafikiri lawama zingekuwa kwetu viongozi. Kwa kuliona hilo, tuliamua kutengeneza soko la kisima cha chumvi ambalo wananchi wameitikia sana. Hatuwezi kusema kwamba ni wote lazima wakubali kwa siku moja kwenda, lakini kwa kutumia fursa ya kuja kwa Mheshimiwa Rais na aliyoyaongea, nafikiri wote tumeyasikia, nina imani wengi wataitikia mwito wa kwamba twende kwenye lile soko la kisima cha chumvi ili tuweze kufanya biashara. Leo hii ukifanya biashara hata barabarani hapa kwa kutumia katoroli, kwa kubeba mananasi 5, 10, 20 mpaka 30, sidhani kama yatakuwa na tija. Lakini ukiwa sokoni unaweza ukajifunza biashara mbalimbali kufuatana na wenzako wanavyofanya. Unaweza ukaanza na biashara ya nanasi, lakini kesho yake ukafanya biashara ambayo ni kubwa zaidi kuliko hata ile ya nanasi. Kwa hiyo mimi ile alilosema Mheshimiwa Rais nimelipokea na nimelichukua kama kiongozi wa nchi aliyosema, na maagizo yote aliyotuagiza tutayatekeleza na tutaendelea kuunga mkono serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na awamu ya 5 hapa kazi tu.
Sengerema oye! Ndugu zangu wafanyabiashara, kwanza nawapongeza kwa kujenga uchumi mnaoujenga. Mheshimiwa Rais anatambua mchango wenu katika uchumi wa nchi hii, kwa sababu ukijenga uchumi wako mmoja mmoja ndio tutajenga uchumi wa taifa. Nisikitike kwamba yaliyotokea tarehe 10 mwezi wa 8 hayakutufurahisha kama serikali na Mheshimiwa Rais hayakumfurahisha, na ameshatolea maelekezo na maelekezo mmeyasikia, na mimi kama mkuu wa serikali hapa wilayani nitayasimamia. Wale ambao mmepata hasara iliyotokea na operation ile mtapata stahiki zenu. Lakini nitumie nafasi hii kuwasihi basi, Mheshimiwa Rais ameelekeza kuna miundo mbinu tunayoiandaa kama serikali kwa ajili ya kuitumia. Nyinyi wenyewe mmesikia kwamba mpange mananasi hapa, mitumba pale, ili tuboreshe basi. Si afya sana, na nimezungumza na nyinyi hata jana kule mission. Si afya sana kukaa barabarani, ni hatari kwa maisha yetu. Mimi kama msimamizi wa amani hapa siwezi kuwa na raha yoyote ikitokea ajali maisha yamepotea hapa. Na waombeni chonde chonde, pale soko la pale kisima cha chumvi tumetengeneza soko zuri tu, na ni karibu na barabara, ni karibu na maeneo ambayo mnafanyia biashara, ni karibu na maeneo ya wale wananchi. Na waombeni twende kule. Mtu akihitaji mananasi anajua ni pale, na watu nahitaji mananasi lazima tutakuja pale, na zaidi ni karibu pale. Kuna miundombinu yote, kuna vyoo, kuna maji, kuna banda na mabanda mengine tunaongezea. Naombeni twende tukafanye biashara pale. Kwa wale ambao mlipata hii hasara, maelekezo yametolewa, tunayatekeleza, na Jumatatu na Jumanne tutakuwa tumemaliza hilo jambo.
Nikaja nikasuta tu mananasi yangu 700 naanza kubebwa, mengine akiwa kwenye toroli, mengine akiwa kwenye nani turubai. Sasa nikashangaa, sasa nikaletewa sijui na mamigambo na bunduki kila kitu, yakaanza kubebwa yale mananasi yanatupiwa. Kwa kweli mwanaume analiaga tumboni, mwanamke analia machozi yanatoka. Kwa hiyo nikawa na majonzi makubwa sana, mpaka sasa hivi niko mbali sana.
Kwanza yani natoa pongezi kubwa sana kwa rais wetu Magufuli kwa sababu anatupenda sisi machinga. Kwa sababu mimi machinga ninayefanya biashara leo, kesho nitakuwa mlipa kodi mkubwa wa nchi yangu ya Tanzania na kuifaidisha. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo ninaomba Rais Magufuli atutetee na hasa sisi machinga wa Sengerema.
BMG pamoja daima.